Yesu asifiwe na mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa. Na mimi naitwa Amoke Abraham Nkonoki, ni mtumishi wa Mungu namtumikia Mungu kupitia Rock Ministries. Na leo na kitu kimoja nataka niongee kidogo kwa habari ya mwenzetu na ndugu yetu na Mtanzania mwenzetu ambaye anaitwa Ruge Mtahaba. Wengi wananifahamu mimi kama mtumishi, lakini kuna watu ambao Mungu aliwainua mwanzo ambao walisimama na mimi katika kitu ambacho Mungu amenipa neema ya kukifanya sasa hivi. Miaka mingi sana iliyopita nilishiriki kitu kilikuwa kinaitwa Gospel Star Search, na it is such a sweet memory nikikumbuka, kwa sababu I was such a young lady na sikuwa najua vitu vingi sana kuhusu mimi. Na wakati nashiriki, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameandaa yale mashindano walikuwa ni kina Ruge pamoja na mwalimu wetu mwingine anaitwa Mwalimu Mkia, lakini pia nakumbuka alikuwepo na mtangazaji mwingine ambaye anaitwa Harris. Na kipindi kile tulikuwa wengi, yalikuwa ni mashindano ya Tanzania nzima. Na wakati nashiriki sikufanikiwa kufika top 10, lakini nakumbuka niliingia mpaka top 30. Na baada ya pale Ruge aliniita akiwa pamoja na Harris na wakanitia moyo, wakaniambia kwamba nisikate tamaa, lakini wakanipa nafasi ya kuwa matron kwenye camp ambayo watu wengine walikuwa wanaenda. Kwangu mimi that was such a privilege kwa sababu sikutegemea. Nakumbuka tulipofika kwenye ile camp, nikakaa nikawa naomba na wasaidia wenzangu, tukashiriki finals, washindi wakapatikana. Siku ya mwisho ambayo tulikuwa tunaagana wote ndio siku ambayo sitaisahau kwenye maisha yangu na ni impact kubwa sana ambayo Ruge alifanya kwenye maisha yangu. Tulipoitwa kwenda kula lunch, mimi nilisimama kwa ajili ya kuwashukuru, lakini bila kujua siku hiyo alikuwa anatangazwa watu watatu wa kwanza watakaoingia studio, wale ambao hawakuwa wamefika top 10, na jina langu alikuwepo kati ya watu watatu. Nakumbuka wakati naanza kuongea, kaka Harris nakumbuka alikuwa na majina mkononi ambao aliyataja kabisa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatakiwa kufanya recording wakajisikia, lakini dakika 5 baadaye sitasahau, yale majina yakabadilishwa and my name was one of those names. Na ghafla yule ambaye alikuwa ametolewa, mimi nikawekwa. Hakuelewa nini kilichokuwa kimetokea. Kwangu mimi ilinisaidia sana kujua kwamba kuna watu ambao they have golden heart. Kwa nini nasema hivyo? Sisemi kwa sababu yule alitolewa mimi nikawekwa, ni kwa sababu aliona kitu ambacho mimi sikuwa nimekiona at that moment. Nakumbuka tukaondoka, tukaenda studio, tukafanya nyimbo, na nakumbuka alikuwa amenipeleka by that time alikuwa ni kaka yangu ambaye sasa hivi anaitwa Mwalimu Sanbela. Kwa hiyo we went to the studio, tulifanya kwa Bizman. Ni kitu ambacho siwezi kusahau, na nikatoa nyimbo yangu ya kwanza ambayo it was a hit song by then, inaitwa Sitakuacha, and nilipata a lot of promotion. Na kwa nini ninasema siwezi kusahau? Kwa sababu yeye ndo alinisaidia mimi kujua I have a calling ndani ya moyo wangu. Kwa wapendwa wengine wanaweza wakaona ni kitu kidogo kwa sababu wana bias na vitu vingine, lakini Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote ku make a difference in your life. Sasa kama alifanya impact kwenye maisha yangu mimi, na leo hii tunaona matunda kitu ambacho alianza kukifanya kwenye maisha yangu. This is our time ya kumuonesha Mungu we appreciate wale watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yetu. Tumesikia matangazo yanapita kwenye social media, tumesikia ndugu zake wakiwa wanaongea ya kwamba mwenzetu amekuwa hawezi na anahitaji kuwa supported. Mimi kama mtumishi wa Mungu Amoke na watu wanaonizunguka tutafanya kitu kwa ajili yake. Lakini hii ni nafasi yako wewe unayenisikiliza na unayenitazama, tufanye kitu. Nani ajuae kuna watoto wako ambao wanasubiri yeye apone ili na wenyewe potential zao ziwe unleashed. Leo hii wewe ambaye unampenda Amoke, fanya kitu kwa ajili ya kaka Ruge. Tumwambie Mungu neno kwa ajili yake, lakini pia tumsupport financially ili afya yake itengemae, tuendelee kuujenga ufalme pamoja. Asante, na ninaamini ya kwamba kwa kupitia hili, kwa kupitia Chomoza, kwa kupitia Clouds TV, utakaposikia matangazo yameanza ya harambee, please do something for this man. Mungu akubariki and thank you so much.